Hasa wasichana wakikaa idle wanaweza kupachikwa mimba ambayo itadhuru maisha yao.
Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kaplamai, kaunti ya Trans Nzoia.
Na Kenya leo imeungana na mataifa mengine duniani kwenye maadhimisho ya siku ya vijana. Baadhi ya vijana ambao wamejiunga na mpango wa serikali wa kazi mtaani, hata hivyo wangali hawajavuna matunda ya jasho lao, wengi wao wakikariri ugumu ambao wanapitia katika utendakazi wao. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho Madhuva alikutana na Pascal Alemba ambaye amebahatika kusajiliwa kwenye mpango huo.
Chumba hiki kimoja ndicho makazi ya Pascal Alemba mwenye umri wa miaka 25. Pengine mazingira yake yanaweka peupe hali ya maisha ya takriban vijana 720 waliosajiliwa kwenye mpango wa kazi mtaani katika eneo la Phase 2 Kitisuru mtaani Kangemi, Nairobi. Kwa siku 11 sasa, Pascal ameacha shughuli ya kutapatapa katika kituo cha magari eneo hili ili atafute riziki kupitia mchango wake wa kusafisha jiji. Ala yake ya kazi ni kifagio.
Hii kazi mtaani ni chief ndo alitukujia kwa stage. Juu mimi nakuanga kama gera hapa Shakatak, chief ndo alitukujia hapo akatuambia kuna hii mradi ya kazi kwa vijana. Sasa ndo nikaenda nikaandikisha mimi nilianza date 29.
Kwenye barabara ya Waiyaki kazi imekuwa ni kuhakikisha usafi unadumishwa na hususan wakati huu wa janga la virusi vya korona. Wamepangwa kwenye makundi 24 ya watu 30. Baada ya siku 11 watapumzika kuruhusu kundi jingine kushika usukani. Akiwa anatarajia kulipwa mwishoni mwa juma hili, anayo mahitaji chungu nzima yanayomsubiri. Kwa siku anafanyia shilingi 455, pesa zitakazotumwa kupitia mpango wa M-Pesa.
Hiyo nyumba yangu anga nalipa 2500 na sikuwa nimelipa kitu kama miezi 4 hivi. Lakini venye prezo wetu alitoa hii kazi kwa vijana, hiyo pesa yenyewe itanisaidia saidia juu nasikia inafaa iende kitu kama miezi 6 hivi. Hiyo pesa itanisaidia kulipa lipa na majukumu kidogo, pesa ingine bado nitumie madhe ashughulikie shughulikie familia huko.
Kwa mujibu wa sensa ya mwaka uliopita, vijana wa kati ya umri wa miaka 18 na 34 ndio wengi zaidi kwa asilimia 29 idadi ya watu. Kwenye mpango wa kazi mtaani, serikali inalenga kufikia takriban vijana 270,000 kwenye bajeti ya bilioni 10. Japo uzito wa kazi unatofautiana katika kila kaunti, wanapitia changamoto sawia.
Kama sahii tuko bush clearing, kuna wale ambao hawana gloves, hawana gumboots, na mahali ambapo tuko unapata kuna miba. Mtu asipokuwa na hizo safety gadgets, unapata wengine wanakuwa na kudungwa.
Juu watu walikuwa wanasema oh, government itoangi pesa, lakini hiyo group ya kwanza walilipwa pesa, watu walishamaliziwa. Hata mimi niko na imani zetu bado zitaingia.
It is not sustainable. Because we cannot have every year, you just give people 500 shillings to work for 6 months, or to work for 2 or 3 weeks. Then after that, where do they go to?
Mpango wa kazi mtaani unatarajiwa kuchukua kipindi cha miezi 6, lakini kwa waliobahatika kusajiliwa kama Pascal wanataraji kwamba kutakuwa na uwazi ili mpango